Kwanza mimi nataka asante sana kwa kutukaribisha Funyula siku ya leo. Na leo mimi nimefika hii Busia kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Busia County. Nataka mnisikize kwa makini. Unajua hii Busia iliwachwa nyuma siku nyingi kwa sababu ya siasa ya chuki na ubaguzi na ukabila. Nyinyi mnanielewa? Na ndio tumesema ya kwamba jameni, tunataka kubadilisha taifa letu la Kenya. Tuachane na siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi. Ndio sababu hiyo Agwambo, Baba Raila Amolo Odinga alikubaliana na mimi ya kwamba tutengeneze serikali ya broad based, ile ya mapana na marefu, yenye haina mipaka ya dini, haina mipaka ya kabila, haina mipaka ya sehemu, serikali ambayo itaunganisha Wakenya wote. Ndio maendeleo kama hii ipatikane Funyula. Kawaida mjengo kama hii inapatikana Nairobi peke yake. Ni kweli ama si kweli, my friends? Si ni kweli? Ndio mimi nataka niwaeleze watu wa Funyula, hii ni kazi ya miaka miwili peke yake, si ndio? Hii ni miaka miwili peke yake. Mimi nataka niwaulize, kama safari ni hii, miaka 10 dunia hii itakuwa namna gani? Si itakuwa imebadilika? Funyula hoye! Funyula hoye! Ndio sababu hiyo mimi nimekuja hapa Funyula ili wale wanaopinga mpango wa housing wajue ya kwamba Kenya inabadilika na vijana wanapata ajira na uchumi tunaizalisha. Mimi nataka niulize, kwa hii kiwanja kuna vijana wamepata kazi? Si vijana wamepata kazi kwa hii project? Ni kweli ama si kweli? Hawa vijana hapa Busia, tulikuwa na vijana wengi wamemaliza TVET, wamemaliza college, wao ni plumbers, wao ni electricians, wao ni masons, wao ni carpenters, lakini hawakukuwa na ajira yeyote. Kwa sababu ya hii program ya affordable housing, sasa vijana 340,000 wanafanya kazi katika taifa letu la Kenya, wakiwemo hawa vijana wanafanya kazi hapa Funyula. Ni kweli ama si kweli, my friends? Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo mimi nawauliza, hii project ya housing iendelee ama isiendelee? Munasema iendelee ama isiendelee? Wale wanasema iendelee nione. Si ndio bwana? Ndio mimi nataka niwaambie watu wa hapa Funyula na watu wa Busia, hii Busia County tumeweka hapa pesa shilingi bilioni 18 ya kujenga housing kama hizi, ya kujenga masoko na ya kujenga hostels. Leo mimi niko hapa kwa sababu ya hii project. Nimekuja kulete macho yangu nihakikishe ya kwamba ile mpango tuko naye inaendelea mashinani. Vile vile tunajenga soko 14 hapa Busia. Tumeweka pesa 1.8 billion ya soko 14 hapa Busia. Vile vile tumeweka pesa ingine shilingi bilioni 1.9 ya kujenga hostels ya vijana zaidi ya 6,000 hapa Busia County. Na hiyo kazi yote tunafanya kwa sababu ya mpango ya affordable housing, ya markets, ya hostels ambayo inasimamiwa na Housing Fund. Na ndio sababu hiyo mimi nimefurahi sana kuona vijana kazini. Si ndio jameni? Ile kazi mimi nataka niwaulize, kuna manyumba kama hii hapa Busia. Tunajenga nyumba hii ni nyumba 900. Lakini Busia mzima tunajenga nyumba 10,000 kama hizi. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa jameni, watu wa Busia? Kwa hivyo tuendelee, tujenge manyumba. Na unajua hizi manyumba ndio itatusaidia. Wale wananchi wanakatakata mashamba hapa. Si mnaona wananchi wamekatakata mashamba kila mahali? Badala ya kukatakata hiyo mashamba, sasa watu watakuja kuishi hapa. Ile mashamba tutatumia kuzalisha chakula, ndio tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Mnasema tuendelee? Mnasema tuendelee na hii kazi. Jambo la pili, mimi vile vile nimekujia hapa, naenda kuanzisha kwa ile masoko 14.
Iko soko nimepita hapa sio port, iko soko Muluanda. Saa hii mimi naenda soko kule Malaba, tunajenga soko kubwa na soko zingine 14, kwa sababu tunataka wakulima, tunataka wavuvi wakitoa mapato yao ya uvuvi, wakulima wakitoa mapato yao shambani, kuwe na mahali pazuri sokoni, mahali kuna storage, mahali kuna cold room, mahali kuna usafi, mahali kuna maji, mahali kuna stima, tunaweza kuweka chakula zetu, ndio tuhakikishe ya kwamba chakula yetu tumetafuta ile wavuvi wameleta kutoka kule baharini, pia ipate mahali pazuri, isiharibike, ili tuhakikishe ya kwamba kuna chakula ya kutosha kwa wananchi wa taifa letu la Kenya. Watu wa Busia, tunaelewana jameni? Jambo la pili, mimi nimekujia hii Busia, mbali na soko, mbali na hostels. Saa hizi nimeanzisha hostels hapa Bumbe ya milioni 154, na tuko na hostel zile zingine zote tunajenga Alupe. Mimi nitakuwa Alupe baadaye. Pia kule kwa University ya Alupe tunajenga another 900 units ya watoto wa hapa yenye itatucost 1.4 billion shillings. Kwa sababu njia, watu wa Busia, mimi nawaambia, njia ya kubadilisha Kenya sio kwa maneno, sio kwa ukabila, sio kwa chuki, ni kwa miradi na mipango ya maendeleo kama haya. This is how we are going to change Kenya. Ama namna gani, my friends? Tunaelewana? Unajua tuko na watu wengine hawana mpango yoyote. Kazi yao ni oh, hawa hawana shares, wale wako na shares, hawa hawafai, ukabila, chuki, migawanyiko, kisirani. Ndio mimi nataka niwaambie hawa jamaa, please give us a break. Ama namna gani? Give us a break. Saa hizi siasa ya chuki na ukabila na migawanyiko haiwezi kusaidia Kenya. Ile kitu itatusaidia Kenya hii ni miradi kama haya. Kama kuna kiongozi ako na mpango bora kuliko hii yangu, awaambie Wakenya, wasiwaambie Wakenya tu ukabila na chuki. Ama namna gani, my friends? Tuko pamoja? Tuko pamoja ndugu zangu? Munasema tubadilishe Kenya kwa mipango na miradi ya maendeleo? Hebu nione wala wanasema tuendelee na mipango ya maendeleo. Sawa. Pia leo nimepiga hapa kwa sababu tunataka kuunganisha stima watu wa hapa Busia. Hii Busia bado iko sehemu nyingi iko giza, stima haijafika huko, si ndio? Na hii Busia ilibaki nyuma sana, na ndio sababu hiyo nimeweka affirmative action. Sasa tumetoa pesa ya serikali 1.3 billion tuunganishe wananchi 15,000 wapya kwa huduma ya stima. Manyumba hii yote tumeketi chini na Otuoma, tumeketi chini na wabunge wote, na tumekubaliana kila kijiji, kila sehemu ambayo haina stima watueleze, ndio tupeleke stima huko. That 15,000 housing units tunataka waunganishwe na stima before June next year. Ndio nirudi hapa niangalie kama bado kuna giza, mimi nipange tena mpaka tuhakikishe kila nyumba Kenya iko na stima. Busia hoye! Busia hoye! Mimi najua hapa Busia pia mumeniuliza mambo ya barabara, si ndio? Si ndio? Ndio mimi nataka niwatangazie hapa. Niliketi chini na hawa viongozi wenu wakanipatia 4 priority roads ya hapa Busia ya kilomita karibu 95. Barabara priority number 1 waliniambia tutengeneze barabara kutoka Matayos kuja Nangina kuja hapa mpaka Sisenye, hii ring road hii. Na tayari ni mnanielewa? Na tayari tumeweka pesa, tumeadvertise, contractor anatafutwa. Januari mimi nakuja hapa kuanzisha hiyo barabara. Pia waliniambia wanataka barabara itakayounganisha 4 constituencies. Barabara kutoka Butula kule kupitia Nambale kwenda Amukura kwenda mpaka Amagoro. Pia hiyo barabara tumeadvertise, tumeweka pesa, mimi narudi Januari kuianzisha. Vile vile nyinyi mnajua nilikuwa hapa Busia na nilikuja kuanzisha ile mradi kubwa Special Economic Zone pale Nasewa. Mnakumbuka hivyo? Na niliwaambia wakati ule, mkaniambia kuna kilomita 13 kutoka Matayos kwenda mpaka Nasewa ambayo mnataka itandikwe lami.
Tayari tena tume advertise, nimetafuta pesa, inatafutwa contractor, mimi nataka kuja kujenga hiyo barabara ndio vijana wengi zaidi wapate ajira pale Nasewa. Busia, mnanielewa? Busia, mnanielewa? Mnasema tuendelee na hiyo kazi. Vile vile hata kama nyinyi hamujaniuliza, mimi najua hapa Busia watu wanapenda boli sana, si ni kweli? Na nyinyi mumeona mimi najenga stadium kubwa sana kule Nairobi, naitwa Talanta. Lakini hiyo Nairobi haiwezi kukamilika kabla hatujajenga ile ya grassroots. Kwa hivyo tumetoa pesa ya serikali milioni 900 kujenga stadium kubwa hapa Busia town. Busia hoye! Busia hoye! Mnasema tujenge stadium kubwa ya kimataifa. Tuko na vijana wa kutumia hapa Busia, ndio Busia iinuke, ama mnasemaje ndugu zangu? Namna hiyo. Kwa hivyo tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Nasikizeni niwaambie, hiyo kazi haingefanyika kama hatuna umoja. Ndio mliona Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikubaliana na mimi, tuliketi chini tukasema tunataka kuunganisha taifa letu la Kenya, jamii zote kutoka kaunti zote, kutoka dini zote, tuwe wamoja, kwa sababu umoja ni nguvu. Ama namna gani, my friends? Kwa hivyo mimi nawauliza, mnasema tuwe na umoja ama tutengane? Tupangane pamoja, tuungane pamoja, ndio tukatengeneza hii serikali ya broad based. Si mnajua wakati wa uchaguzi tulikuwa vikundi, tulikuwa na mirengo. Si huyu Otuoma alikuwa mrengo ingine, si huyu Oparanya alikuwa mrengo ingine, si huyu Baba wa Roma alikuwa mrengo ingine, Musalia akakuwa mrengo ingine. Lakini sisi wote sasa ni timu moja, timu ya broad based. Mimi nawauliza watu wa Funyula, mnasema tusimame pamoja na huyu Wanjala na huyu mtu yangu huyu bwana Oundo, mnasema tuungane. Huyu Oundo mnamwambia afanye kazi na mimi ama afanye kazi na wale watu wa ukabila? Hapana, mimi nataka mumuulize vizuri huyu mjamaa, si ndio? Huyu Oundo afanye kazi na wale watu wa ukabila ama afanye kazi na mimi? Akae hapa kwa broad based ndio tupange maendeleo ya hapa. Sasa mimi nataka niwaulize, hata nyinyi, hata mkipima, wale watu wa ukabila wanaweza kupanga kitu kama hii? Wako na akili ya kupanga kitu kama hii ama namna gani? Tuko pamoja my friends? Mnasema tuungane, mnasema tushirikiane, tutembee pamoja. Funyula hii mtapanga. Bas, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nataka vile vile niwaambie jambo moja. Ati mmesema? Ati Funyula mnasema? Ati Funyula mnasema? Mbona sijasikia mnasema? Mnasema tutam. Si ndio? Ndio kazi iendelee. Ndio ninyoroshe hii kazi. Tunyoroshe barabara, tuunganishe stima, tufanye affordable housing na masoko na hostels na Nasewa na stadium namna hiyo. Ama namna gani my friends? Tuko pamoja? Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kufika hapa. Sawa sawa. Wacha nichukue nafasi hii. Ijumaa ijayo tuko na program ya Nyota. Wale vijana mko na biashara namna hii namna hii, saa hii tunafanya training. Tunataka kusaidia vijana wale wako na biashara ndogo ndogo, tuwasaidie tuinue biashara yao. Next Friday tunatoa pesa milioni 120 ya vijana wa hapa Busia. Tuwapatie pesa wainue biashara ya watu wa Busia. Mnanielewa jameni? Kwa sababu maisha ni kupanga na pande zote. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Wacha nimuulize ndugu yangu Paul Otuoma atusalimie,